A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunaenda tena kuweza kujifunza madarisi yetu ambayo tumekuwa tukijifunza kila siku. Na katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze kisa cha kijana mmoja ambaye kijana huyu alikuwa ni mfanya biashara kutoka kijijini na akafanza dua ambayo ilimfungulia biashara na kupata kufurahi sana na kustafidi na kuamanika sana katika biashara yake. Sasa hebu twende tukasome kisa hichi na tuweze kujifunza kitu. Lakini pia ni kuombe wewe ambaye unasikiliza kipindi chetu, tuna grupu letu ambalo tunaanza kulifungua, ambalo grupu hili litakuwa lina mafunzo ya kila siku. Ni mafunzo ya nini? Insha Allah utakwenda kuyaona pale katika grupu, utakutana na maelezo kamili na sheria za grupu, ili mradi uweze kujifunza mambo tofauti tofauti katika mifumo ya mafunzo yetu insha Allah. Sasa basi, twende tukawaone watu wa biashara, biashara zao zinaweza kumea vipi kupitia dua ambazo tumeletewa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wa idha sa'alaka ibadi, anamwambia Mtume, ewe Mtume, waja wangu watakapotaka kukuuliza ama wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, basi wajibu na uambie ya kwamba fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu. Tena sio karibu tu, bali ujibu da'awata da'i idha da'ani, ninajibu dua za wenye kuniomba wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na shaka juu ya maombi yetu mbele ya Mola wetu, kwa sababu Mungu ni ujibu da'awata da'i idha da'ani, kwa maelezo yake kwamba anajibu dua za wenye kumuomba pale ambapo wanapokuwa wanamuomba. Sasa basi, kwa kuwa Mungu hujibu dua za wenye kumuomba, sasa tufanye jitihada za kujifunza kila kile ambacho tunachokifanya katika maisha yetu ya dunia, basi tukinasibishe na Allah jalla fi'ula, ili Mungu apate kutufungulia mipango yetu na maisha yetu katika yale ambayo tunayoyataka. Sasa basi, hapa mwana wa chuoni anatueleza fil qarya kana shabun ismuhu Karim, katika kijiji kimoja alitokea kijana mmoja ambaye kijana huyu jina lake anaitwa Karim. Kijana huyu basi anatuambia ya kwamba kana faqiran, alikuwa ni mtu fakiri kabisa, hana maisha mazuri, amechoka, maisha yake ni magumu. Lakini huyu Karimu wayahlumu bifathi matjari, Karimu huyu alikuwa ni maskini, lakini aliwahi kupata ndoto ya kwamba yeye amepata pesa au amepata mali au biashara yake imekwenda vizuri kabisa. Yaani alipata ndoto kwamba yeye atafungua duka na biashara itakwenda vizuri. Basi baada ya kupata ndoto hii, Karimu akaamua kumfuata mjuzi na kumweleza, nimepata ndoto ya kupata jambo la kheri. Basi akafundishwa Karimu, maadamu umepata ndoto hiyo, unapewa kweli kitu cha kupata kheri. Lakini wengi wanapoota ndoto kwamba mtu anaota kanunua gari, mtu anaota anatumia kitu fulani, alafu kitu hicho kinakuwa hakikamiliki. Kwa nini? Kwa sababu hakukipokea, hakukibariki kwa kutumia dua ya Rabbi, hichi ulichoniotesha basi nipe kweli. Sasa Mungu, we mtu anakuletea kitu alafu hautaki kukipokea, atakupaje sasa?
Kwa hiyo Mungu anakuletea jambo alafu hutaki kulipokea. Sasa nakufundisheni, hiyo ni njia nyingine tena. Wewe leo umeota umejenga nyumba nzuri, umeota umenunua gari, umeota umepata pesa, umeota umepata chochote, basi ninachokuomba fanya jitihada za kuomba dua fulani hivi ambayo nitakayokufundisha sasa, ili kwa dua hii hilo ambalo umeliota liweze kukamilika na kutimia, kama ambavyo Karimu aliweza kuyafanya hayo ili kutimiza lengo la kile alichokuwa amekiota, kwamba aliota amepata duka. Basi Karimu alipofanya vile na kuelekezwa kwamba ndoto yako hii inabidi uombe dua, Karimu akaomba dua. Qala Karim, akasema huyu Karim, Allahumma ij'al matjari mubarakan warzuqni rizqan tayyiban wahfadhni min kulli sharri. Hii ndiyo dua aliyoiomba Karim. Narudia tena, akasema Allahumma ij'al matjari mubaraka warzuqni rizqan tayyiba wahfadhni min kulli sharri. Lakini dua hii Karim aliiomba akasoma mara 21 sambamba na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 111. Lakini baada ya hapo alifanya istighfari mara 111. Alichokifanya, alianza na istighfari kwa kusema astaghfirullah astaghfirullah mara 111, na kisha akaja akasoma salatu ala nabi kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim mara 111, na kisha akaja akaisoma dua hii mara 21. Inasema Allahumma ij'ali matjari mubaraka, Allahumma ij'al matjari mubaraka warzuqni rizqan tayyiba wahfadhni min kulli sharri. Hii ndiyo dua aliyoiomba huyu kijana Karim. Sasa basi, wakati huo baada ya masiku machache Allah akampa ilham, akampa kheri. Huyu bwana akafungua duka, tena duka zuri kabisa, na Mungu akampa kama miujiza tu, akajikuta anapata namna ya kufungua duka. Na baada ya kufungua duka, wanasema katika hilo duka, wanasema baada al-ayyam, baada ya masiku machache, jaa az-zubun min kulli makan wa asbahat tijaratuhu muzdahira. Baada ya siku chache wateja walikuja kutoka katika kila sehemu na biashara yake ikastawi, ikawa ni biashara kubwa kabisa, ikawa ni biashara nzuri yenye mantiki kubwa, yenye maana kubwa kabisa. Kwa hali kama hiyo, fariha Karim wa shakara Allah ala ni'matihi. Tunaambiwa kwamba Karimu alifurahi sana na akamshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia neema ambayo amempa, neema ya biashara, tena biashara ambayo ilifuatwa na wateja wengi sana. Wateja walikusanyika sana, walijaa sana katika biashara hiyo, na biashara ikawa safi, ikawa nzuri, ikawa mujarrab katika biashara yake. Sasa kwa hali kama hiyo, biidhnillahi ilkarim, hebu kila mmoja katika sisi ambaye anayo biashara yake amekwisha fungua, basi nakuhakikishia my friend, usipate tabu, nenda kaitumie dua hii ambayo dua hii aliitumia Karim baada ya kupata ndoto. Nawe nenda kaitumie dua hii, nenda kaitumie dua hii, walillahi alhamdu, itakuletea matunda mazuri kabisa na itakuletea faida kubwa na itaweza kukusaidia katika maisha yako. Walillahi alhamdu. Hii ndiyo kitu ambacho ulamaa wengi, wanawachuoni wengi na hata Mashekhe wengi, madaruweshi, dua hii wamekuwa wakiitumia katika biashara zao na maajabu yanawatokea katika biashara. Ni kadua kadogo sana, lakini wallahi ndugu yangu usikadharau. Unaweza ukasema mbona ndogo sana, lakini maajabu yake ni makubwa sana. Nenda kaitumie, naamini utakuja kunishukuru. Na utumie kwa staili hiyo hiyo tulioipanga, istighfari mara 111, yani astaghfirullah astaghfirullah 111, na kisha salatu ala nabi, utamswalia mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim mara 111, na kisha utamalizia kwa kuisoma dua hiyo mara 21. Na dua hii utaifanya kwa muda wa siku 7 mfululizo, alafu tulia, utaona maajabu. Kama ikiwa ni katika duka lako, basi dua hii kaifanye dukani, kaifanye hotelini, kasoro tu kwenda kuifanya baa na sehemu ambazo sio sehemu salama, yani sio sehemu za halali. Basi fanya zile biashara za halali, mambo yatafunguka na mambo yatakuwa safi na salama. Mwisho kabisa na kutangazieni, tunalo grupu letu la WhatsApp ambalo ndio tunafungua. Grupu hili tutakuwa tunafundisha elimu mbalimbali. Kila siku tutakuwa tuna ratiba ya mafunzo mbalimbali. Maswali na majibu yatakwepo humo. Ushauri mbalimbali utakwepo humo katika grupu ambalo tunalokwenda kulifungua. Mambo mengi sana tutayafundisha humo. Kinachostahiki ni wewe kuchukua namba zetu hizi na kuweka namba yako, kutuwekea namba yako katika WhatsApp yetu na kusema kwamba ninaomba niungwe katika grupu hili, na inshallah utaungwa na utaendelea kufurahia matunda ya grupu letu. Kadhalika, mwisho kabisa, tunacho kile kitabu chetu ambacho tumetunga majina 30 ya Allah. Tumeyaelekeza, sio kutunga, yapo yameelekezwa, lakini sisi tumejaribu kuyaelekeza zaidi kwa wale watumiaji ili mradi waweze kufaidika nayo. Kama jina hili ukilisoma unapata faida gani, jina hili lina faida gani, na lile lina faida gani. Kitabu kile kipo, ni kitabu kizuri sana, ni kitabu chenye mafunzo makubwa sana. Na mfano labda ukisoma jina hili linaondoa namna ya kusahau sahau. Ukitumia jina hili la Mungu litakuletea utajiri na maisha mazuri. Ukisoma jina hili la Mungu litakuletea jambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tunacho kile kitabu, tunakitoa kwa njia ya PDF kupitia katika simu yako ndani ya WhatsApp. Kwa inshallah, kwa wanaohitajia kile kitabu, sadaka yake ni shilingi 15,000. Utaweza kukipata kitabu kile, na popote pale ulipo utatumiwa ndani ya dakika moja tu utaweza kukipata. Ukipenda unaweza kwenda kukiprint ukawa unakisoma nyumbani, au ukipenda unaweza kukitumia ukiwa hapo hapo kwenye simu yako. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf Uncle K, nikiwa katika ardhi ya Singida hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Usiache kusubscribe wala kushare katika grupu katika video zetu hizi inshallah.